Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kama jinsi mlikuwa mkifuatilia live moja kwa moja kutoka hapa Mbezi, katika mdahalo huu ambao ulikuwa unaendelea live kabisa kupitia Mtoro Online TV. Mdahalo umeisha salama, alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa tuko na Saidi Kinyogoli, yeye atatueleza mdahalo ulikuwa vipi na umeendelea vipi. Walilahi hamdu, tupate kupata mawili matatu kutoka kwake inshallah.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa hakika mdahalo umekwenda vizuri na tatizo hakukuwa na tatizo kubwa, muda ndio umekuwa tabu, kwa sababu hata hatukupata muda wa kutosha wa kufikisha mada kama ambavyo tumekuwa tukitamani, lakini mjadala umekwenda vizuri kwa ujumla wake na watu wameelewa, mada zimezungumzwa. Wakristo hawa waliotoka Kenya huko wamepata nafasi ya kuzungumza, nasi tumezungumza na Waislamu, tumepata ushindi mkubwa kwa sababu hoja zilizozungumzwa hazijibiki, maswali yetu hayajibiki. Kwa ufupi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumemaliza vizuri.
Huu ni mdahalo wa pili, wa kwanza ulifanyika Ukonga na wa pili huu leo. Je, kuna utofauti gani kati ya mdahalo wa kwanza na huu wa pili?
Wa pili kwa mwaka huu, tofauti ni kwamba huu mdahalo wa pili umekuja kipindi ambacho serikali imezuia mikutano, imezuia mikusanyiko. Kwa hivyo hapo kutakuwa kuna tatizo kidogo, ndio maana unaona hata mahudhurio, namna ya kuwakusanya watu hamwezi kuwakusanya kwa wingi zaidi, lakini mdahalo umekwenda vizuri. Tofauti nyingine ni kwamba huu mdahalo ulikuwa umetulia sana. Aina ya mada zilizochaguliwa ni mada ambazo zinahitaji maarifa makubwa sana, lakini kwa ujumla imekwenda vizuri. Faida ni kubwa kwa watu. Unaona watu wote ukumbini hapa wanamdai punda wao, wanasema Yesu arudishe punda kule alipomwazima, bado hajamrudisha, na ndio habari ambazo watu wanaondoka nazo hizo.
Hapa pembeni yangu ninaye mhubiri mkongwe, mhubiri wa kimataifa Othman Mazinge. Yeye atatuambia muhadhara huu au mdahalo huu umeendaje na ilikuwa vipi na baadhi ya maswali ambayo walikuwa wakijibizana hapa. Karibu shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Takuwa mwizo wa fadhila bila kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mkutano wetu umekwisha. Tumepresent mada zote. Mada ya kwanza ilikuwa je, Yesu ni mwana wa Mungu? Wamepresent wa Kristo na sisi tukapresent. Mpaka tunafika tunauliza maswali hatujajibiwa mpaka sasa, kwa sababu tumetoa hoja na watu wote walikuwa wakiangalia live walikuwa wanaona. Kwa hiyo somo la kwanza tulivyomaliza tukaingia somo la pili, kati ya Muhammad na Yesu nani anastahili kufuata? Vijana wangu wakapandisha mada na mimi nikapandisha na maswali, lakini kama watu hawakujibu, yani tunaondoka hakuna majibu. Tumetoa 40 40 Qur'ani, Allah anasema Waislamu wataingia peponi. Tukaona nyinyi mnatushawishi sisi tumfuate Yesu tuache Uislamu. Wapi Yesu kasema Wakristo watapata uzima wa milele? Mpaka mdahalo unakwisha, andiko hilo halijapatikana. Naam.
Je, katika maswali ambayo yaliyoulizwa, lakini kuna swali moja kwamba limeulizwa, Yesu alichukua punda wa watu hajamrudisha mpaka sasa hivi.
Naam.
Ili swali kama wewe ungelijibu vipi?
Hivyo hivyo, kwa sababu kuna mtu alisema Muhammad kasema uongo kwamba aliahidi kwamba atateremsha sijui mbingu, kumbe yale maneno wamesema makafiri. Kwa hiyo na sisi tukasema kama unasema Muhammad kasema uongo, basi Yesu huku nako kasema uongo kwamba amekwenda kuta mtu ana punda wake akasema namuomba huyu punda nitamrudisha. Mpaka hivi tunavyosema punda hajarudi. Ndio maana vijana wangu wakawa wanahoja, huyu punda kama karudi, ili Yesu awe mkweli, punda karudisha mpaka tumemaliza, punda bado hajarudishwa hapo.
Kwa upande wa Wakristo maneno yanaongelewa chini chini kwamba mdahalo huu kwamba haujesha. Sasa wameomba nyie muandae kwa upande wa Waislamu. Je, unawaambia nini Waislamu na Wakristo juu ya ili ombi lao?
Ni kweli lazima waseme muadhara hujaisha, kwa sababu mtu aliambiwa aulize swali la mwisho akasema yeye hana swali, maana alielewa. Alielewa, ndio maana akasema sina kuuliza. Unaposema mimi sina swali, maana yake swali la kwanza umeshaelewa. Kwa hiyo tukaona haina haja tuendelee. Kwa hiyo sisi tutaandaa mdahalo na tutawakaribisha Wakristo inshallah, mdahalo wa amani na salama kabisa. Kwa hiyo wale wote wanaopata taarifa hizi wako nje, hapa ndani, kikubwa kwanza tuombeeni dua tupate afya, kwa sababu hii ndio kazi ambayo sisi tumeirithi Kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mna kazi zenu fanyeni, sisi tuna kazi yetu tunafanya. Siku ya Kiyama Allah kila mtu atamlipa kutokana na jinsi alivyopigana katika dini. Wewe umetoa sadaka yako, huyu ameandaa, huyu kasema, huyu kamsafirisha mtu. Kila mtu atalipwa kutokana na pati aliyoicheza hapa duniani.
Vipi
Tunawaahidi Waislamu kwa sababu sisi mihadhara yetu, mikutano yetu mpaka tukusanye kusanye. Kama Waislamu watatuwezesha, basi hata mwezi mmoja unayekuja tutaandaa. Vijana wangu mimi sina tatizo nao. Unaona bwana, wao ndio waandalizi. Mimi mara nyingi huwa nafika nasema, lakini mambo ya matangazo na nini vijana wangu wanashughulika. Kwa hiyo kama Waislamu watatuwezesha, hatuwezi kupita mwezi, kwa ndio kazi yetu. Hata kama ingekuwa ni kesho, kesho kutwa sisi tunafanya. Alafu sisi huwa hatuulizwi. Wewe ukisema tu tunataka aya, kwa nini Allah amejiita Allah? Tunakwambia Allah amejiita Allah kwa sababu alitaka mwenyewe ajiite Allah. Yaani sisi ni papo kwa papo tu. Kwa hiyo sisi hatuna matatizo na maswali, wala hatuna matatizo na Wakristo, wala hatuna matatizo na mtu yoyote. Tatizo letu ni gharama tu. Tunapopata gharama ya kufanyia kazi ya Allah, basi tunafanya kazi ya Allah.
mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kama jinsi mnavyomsikia kiongozi wa hadhiri amesema hata kama ikiwa ni kesho kwa mdahalo mwingine, isipokuwa wanachohitaji wenyewe ni kuwezeshwa tu. Akitokea mtu akasema ukumbi nitalipa mimi, mwingine akasema maji ya kunywa watu watakaohudhuria nitalipa mimi, basi hilo hata kama ni kesho, insha Allah mdahalo mwingine utafanyika. Kwa hiyo shima alaikum ndugu zangu, namba zilitajwa hapo za muadhiri. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.